Mimi baada ya kutoka Simba, kocha Edna mimi nakutaka kwenye timu yangu 1 2 3, na licha hivyo alikuwa ananijua kwa sababu tulivyokuwa tunakutana vile timu ya taifa na nini. Kwa hiyo haikukuwa na wakati mgumu wa mimi kwenda pale. Kwa hiyo akaniita, tukakubaliana, nikaenda kucheza pale na sijui niseme vipi, lakini kocha Edna ni mmoja kati ya vipenzi vya wasichana wengi wachezaji. Kwa hiyo hata ukifanya naye kazi inakuwa ni unafanya kazi kama mbele ya dada yako na nini yako. Kwa hiyo anaweza kukufunza vitu vya ndani ya uwanja na vya nje ya uwanja. Hata ukiwa na tatizo unaweza ukaface, ukamwambia, akakushauri, akakuelekeza jinsi gani ya kufanya. Kwa hiyo ilikuwa ni momenti nzuri kwangu.
Mahusiano ni kitu ambacho unakipa sana nafasi
Mahusiano gani? Hata mimi na wewe tuna mahusiano lakini ya kiurafiki. Sasa sijui mahusiano gani ambayo unamaanisha. Mahusiano gani?
ya shemeji yetu.
Mahusiano bado sijayapa nafasi kutokana na mapenzi yashavurugika sasa hivi.
Utafute mchizi wako mmoja anatakiwa kuvuruge.
Inawezekana sasa akawa anakuja mtu sahihi lakini wewe huamini kama yule mtu sahihi. Au anaweza akaja mtu kwa njia ya ubaya, akawa ukahisi ni sahihi. Kwa hiyo mimi naona kwanza ni focus na kitu kimoja, kwa sababu mapenzi yanachukua sana nafasi kubwa katika maisha ya mtu. Kwa hiyo nikisema eti najiingiza sasa hivi kwenye mapenzi na mpira, itakuwa ni ngumu. Mapenzi yapo.
Yashawahi kukuumiza?
Siwezi kukosa. Kwanza unanionaje?
Yashawahi kukuumiza?
Ipo inatokea. Nishai kuumia, nishai kuumiza.
Ilikuwa ni moment ya namna gani?
Ya kawaida unajua kuna ukiumizwa unaumia afu unakuja unasahau. Kitu ambacho kizuri sisi binadamu Mwenyezi Mungu ametuumbia kusahau. Kwa hiyo kipindi kile unachoumia unaumia. Kipindi ambacho unasahau unasahau. Yeah.
Nani alikuwa mkorofi kati ya wewe na yeye?
Siku zote mtu ukimuuliza atasema yeye, unajua. Kwa hiyo sijui, mimi naamini tu muda ulikuwa ushaisha.
Bado ni rafiki yako?
Hakuna vita baada ya mahusiano.
Ah, wewe ndio kisha unabaki urafiki.
Yes, inategemea sasa. Sio urafiki ndo ile, mambo poa basi imeisha. Sio ndo vita vita, hapana.
Wewe ni mtu wa kutoka.
Hapana.
Unapenda muziki.
Napenda mziki, nitafungulia kwangu, nitachukua simu yangu, nitaweka, imeisha. Nitasikiliza mziki, nitaenda mazoezini huko nasikiliza mziki hivyo.
Kitu gani unaweza kumnunulia mtu?
Inategemea labda kitu ambacho hakipo ndani ya uwezo wangu na wewe mtu tuna mahusiano gani mimi na wewe ili kuweza kukununulia hicho kitu. Hivyo.
Labda mmetoka sehemu, kitu gani ambacho huwezi kununua? Kwa sababu kuna mwingine anakuambia nikitoka mimi hela yangu sinunui pombe. Mwingine anaona mimi hela yangu wana sinunui kitu fulani. Wewe ni hela yako kitu gani ambacho huwezi kumnunulia mtu?
Maeneo gani labda tu.
Yoyote tu.
Labda aseme nataka nikanunue bangi, nataka nikanunue pombe, nataka nikanunue, lakini kuna mtu mwingine anaweza kupa, nipe tu pesa na shida nayo, kama nina uwezo nampa. Hayo matumizi yake kama, yani siwezi kumwambia unataka kufanyia nini hichi kitu? Hapana. Bwana mimi nina shida ya kitu fulani. Nina shida 2000, poa. Matumizi yako utajua mwenyewe.
Sasa tuzungumzie safari yako sasa ya klabu yako ambayo sasa hivi unachezea. Ulijiunga nao kutokea Yanga Princess, uliacha alama kubwa, fomu nzuri, Football DJ, ukaenda katika nchi ya watu. Kwa mara ya kwanza unacheza professional. Ilikuwaje na experience yako ni ipi?
Kwanza experience yangu ni kubwa. Kwa sababu unajua ukiwa unacheza hapa Tanzania unakutana na watu ambao wote mnazungumza lugha moja. Na ukiachana na hivyo mnakuwa na urafiki hata nje na mpira. Kwa hiyo unajihisi upo nyumbani. Ushaona. Ilianza kuwa experience ngumu kwangu, ndege inakaribia kushuka. Alafu unachungulia chini unaona jangwa tu. Yaani ukishuka, yani unakaribia kama dakika 10 20 kushuka, uoni nyumba, uoni majani, kule hamna green, yani ukijani hakuna. Kwa nikasema huku wapi huku? Nikaanza kuingiwa hofu. Ushaona. Alafu ndo nikishashuka pale, sijui sasa naelekea wapi, unajua? Mpaka nafuatisha watu ndo unaona kibango kimeandikwa Maimuna, uingie ubebwe. Yani pale sasa ndo unaanza kuingiwa hofu. Kumbe ndo niko peke yangu. Kumbe maisha ndo nitakuwa hivi peke yangu. Ukiangalia hauna baba, hauna mama, hauna rafiki. Hauna hata mtu ambaye unaweza kumuuliza mimi nataka maji ya kunywa nitayapata wapi? Hakuna, kwa sababu most of the Waarabu Kiingereza yani hawakipi kipaumbele.
Kwa hiyo ikawa moment ngumu sana kwangu mpaka nafika huko, napokelewa, nafikishwa hotelini, nakutana na mwenzangu katoka Ghana, na mimi nimefika pale, tumekaa chumba kimoja, lakini hakuna mazungumzo. Kuanzia asubuhi hadi jioni mnaongea nini? Hata mkiamka tu labda good morning imeisha, mnaongea nini? Kwa hiyo ile kitu ikaanza kusema du, kumbe ndo hapa ndo niko peke yangu. Okay, natakiwa nipambane sasa nikiwa peke yangu nisifikirie kitu kingine nyumbani. Kwa hiyo ndo hivyo. Ilikuwa moment ngumu, lakini baada ya muda kama nilivyokuambia, sisi binadamu tunaumbiwa kusahau na Mwenyezi Mungu anatupa kipindi ambacho utakaa, utakuja, utazoea. Kwa hiyo kipindi kifupi ukikitumia vibaya, cha kusahau, cha kuumia au cha kuzoea, kinaweza kikakupoteza. Kwa hiyo nikasema hii moment itapita, nitazoea. Kwa hiyo ndio hivyo.
Treatment ilikuwaje kwenye club sasa?
Tangia nimeanza kucheza mpira mpaka leo hii, labda JKT, Simba, Yanga, Z, wote walinipa treat nzuri. Lakini Z, yani nimepata kitu fulani cha kipekee. Ukiachana na kwenda nje, uoga, nchi ya watu nitaishije, lakini walinipa treat moja ya kipekee sana ambayo nilikuwa najihisi niko nyumbani na nilikuwa najihisi niko na love na nilikuwa najihisi siko mbali na nyumbani kwa sababu wale ilikuwa familia yangu. Kwa hiyo niliona, unajua ukiwa nyumbani unatreatiwa tofauti na ukiwa kwa upendo, alafu ukafika ugenini ukawa upendo, upendo wote ni upendo, lakini utaona hichi kitu cha tofauti kikiwa kiko nje, kwa sababu tunaamini nje ndo labda maisha magumu, wachezaji watu kupenda, sijui nini na nini, lakini kwangu ilikuwa tofauti na nilijihisi niko nyumbani.
Ulitumia muda gani kuzoea chakula chao?
Mpaka narudi sikuzoea.
Mpaka leo.
Sikuzoea kwa sababu mikate tu, mikate sometimes, vyakula vyao unajua unaweza ukamwambia hapana, hata biriani ipo lakini tofauti.
Biriani au biriani hapo?
Sisi tushazoea kuugali, maharage, bamia, sijui nini, unajua vile. Lakini ukifika kule hakuna hivyo vitu. Kwa hiyo unakula unasema mimi hapa nisipokula nitakufa. Ngoja nile. Kwa hiyo unakula kwa sababu ya nisife. Na kuna muda ukishapata pesa ndo unaenda sasa labda supermarket au magengeni, labda ndo unaenda kununua vile vitu ambavyo unahisi wewe umevizoea kula nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa natoka naenda hizo sehemu nanunua naweka. Nikisema leo chakula chao hiki sikiwezi, najikalangizia nakula.
Maisha ya wachezaji Zenit ni kama Bongo kwamba tunawekana kempo tu, ligi iwepo siwepo tunakaa kempo.
Hapana, yani kule tunafanya mazoezi kila mtu kwao. Tunakutana kwenye mechi kila mtu kwao, hakuna makambi. Kwamba bwana mazoezi saa 10. Tutafika pale saa 10. Mazoezi yameisha saa 11 tunaondoka. Yani hivyo hakuna mazingira ya makambi. Lakini kitu kimoja kwamba mazoezi yalikuwa sometimes tunafanya mbali. Kwa wale ambao hawana usafiri wao, tunakutana kituo fulani kunaitwa Z Park, yani kuna park yao pale. Tunakutana pale ndo tunaenda Z East ambapo sisi tunafanya mazoezi. Kwa hiyo tunapitia njiani watu mpaka tunafika mazoezi. Tunapitia njiani watu tunawashusha mpaka tunarudi. Wenye usafiri wao wanakuja, wenye wazazi wao wanafikisha sehemu fulani wanawashusha, wakirudi wanashushwa pale, wanachukuliwa wanaondoka. Hivyo, lakini hakukuwa na mazingira ya kambi, sijui tuwekane makambi, hapana. Na mimi naamini kwa wenzetu mpira ulioendelea, kama we ni mchezaji unajijua mchezaji miiko yake kitu gani, kazi yako inataka nini, saa ngapi, muda gani. Sioni kwa watu walioendelea hawaoni hiyo sababu ya makambi.
Mwisho wa msimu unatusumbua, nataka milioni kadhaa, bado tukuweke kambi jamani. Kweli ama?
Ndio hivyo. Ukiwa unajitambua kazi yako inaruhusu nini, inataka nini, hata ukimweka mtu kambini hatakuwa bora. Lakini ukiwa hata unaishi nyumbani, ukijijua wewe kazi yako ni nini, miiko yake ni nini, inakutaka muda gani ufanye kitu gani, basi unaweza uka survive.
Maisha yalikuwaje na Nigeria mle ndani?
Yule alikuwa ni Mgana.
Yalikuwaje maisha?
Hatukuzoeana kama wiki moja hivi. Baada hapo mazoea yanaanza taratibu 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 mpaka tunatafutiwa nyumba, tunaenda kuishi nyumba moja mimi na yeye. Ushaona Sasa pale mtu mnaishi nyumba moja labda kwa mwezi, lazima tu muwe marafiki. Unatokea tu urafiki ule automatic. Leo umeamka msalimiana mambo, kesho oya unakula nini? Oya mimi hichi ninachochukua, hichi unacho.
Mimi nitapata wapi? Kwa hiyo ile mazoea yanaanza kuleta urafiki. Kwa hiyo ni kama wiki, kama mwezi hivi tukaanza kuwa marafiki mpaka sasa hivi ni mshikaji wangu kwa sababu tunafanya kazi pamoja na tulikuwa tunaishi nyumba moja.
Maisha sasa kuzurura kule, kama huku ushazoea utakuja Temeke, tena Buguruni, utaenda Keko, kwao kule vipi?
Hamna, hakuna kuzurura. Yaani unazurulia wapi? Unaenda kufanya nini? Lakini kuna muda mimi ilikuwa inanifanya kwamba nakaa tu ndani, nasema kukaa ndani nao sio nzuri. Najiamsha tu ile jioni, kwa mfano labda leo hatuna mazoezi, asubuhi labda nimejiamsha mimi mwenyewe, nikisharudi nishapumzika, kwa sababu kule most of the time jioni ndo wanaanza shughuli zao. Natoka tu, kwa mfano lodi imenyoka inasema naenda huko huko, nikifika kule narudi, sitaki kuingia ingia chocho, nitapotea. Kwa hiyo nanyoka tu naenda kule labda robo saa natembea, narudi robo saa naingia ndani natulia, kwa sababu imagine ukae ndani asubuhi mpaka jioni inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nilikuwa najizurulisha baadhi ya siku kwa namna hiyo. Labda leo nimenyosha huku, kesho nanyosha huku, kesho kutwa nanyosha huku, ili mradi nizoee mazingira na nisijihisi mpweke kwa namna kubwa.
Ligi yao na yetu imetofautiana nini?
Kwanza imetofautiana kule timu ziko 16. Huku mara nyingi timu 10, 11. Kwa hiyo timu 16, michezo 30 nyumbani na ugenini. Kwa hiyo kilikuwa ni experience nyingine kwa sababu mwili unaanza kuadapt tabia mpya. Kwa hiyo unajikuta kuna muda unachoka. Ushaona, na ukiangalia wewe lazima ucheze. Na kuna moment ambayo inatokea wewe mchezaji wa kigeni ukishafika nchi za watu hupaswi kuwa kawaida na wale ambao wako kwenye nchi yao. Kwa hiyo unajikuta kuna vitu vingine unapush yani kwa sababu ya hivyo. Cha kwanza tukizungumzia timu kuwa nyingi, cha pili kama hicho kupush zaidi ya wenzio. Ukienda kila timu ina kiwanja chake. Ushaona kama bwana hali mzuri na timu yako, sijui nani ana timu yake, kila mtu ana kiwanja chake. Ushaona? Na ukifika kwenye viwanja vyao sasa unakuta kuna timu kwa mfano okay, hali mzuri timu, si ndio? Una under 20, under 17, under 15 na wakubwa. Hadi vile vidogodogo vile. Kwa hiyo unakuta okay, kumbe wenzetu vinjeketela vinaitwa vidogodogo vinajifunza vile.
Sasa vidogo vidogo mnachezaje mpira?
Kwa hiyo unajikuta ndio hivyo yani, mpira ndio unatakiwa uwe hivyo.
Sasa si wanalia tu uwanjani.
Ushaona? Kwa hiyo unaona kumbe du wenzetu wameendelea kinamna fulani. Kwanza viwanja vyao, treatment zao under 20 sijui under ngapi za kike hizo, ukiachana na za kiume. Unaona okay, kumbe wenzetu wamepiga hatua kinamna moja na nyingine. Lakini ushindani sio maguvuguvu, si unajua vile ni tofauti kama Tanzania, lakini kwa momenti hizo wametuacha mbali sana.
Nani hawezi kuwa rafiki yako?
Snitch ambayo hauko real, unakuja unaongea na mimi hivi afu pembeni unaongea kitu kingine. Afu pia sipendi marafiki wengi kwa sababu siwezi kuwa handle. Mimi hata simu yangu ikiwa nikifungua hata zimeingia message 20 lazima data na hata, kwa sababu siwezi yani nika concentrate yani. Hivyo sipendi marafiki wa snitch na sipendi marafiki wengi. Au mimi na wewe tuna marafiki zetu 6 tupo kwenye kikundi kimoja. Hapana. Siwezi kuwa hivyo.
Kitu gani kinachukua sana muda wako?
Nikiwa niko kwenye ligi, nikiwa niko nyumbani, ligi imeisha, kulala. Kulala, kula, kulala, kula, kuzurura. Kwa mama, kwa sister, kwa marafiki zangu wale ambao naona wana tuna urafiki wa hivyo.
Wewe ni mtu wa mtu akikuona ni rahisi kukuzoea?
Watu wanaamini asiponiona hivyo na yule haingiliki, yule analinga anajisikia. Lakini unapokuja kwangu utakaponizoea unaona mimi ni mtu wa tofauti. Japo sitaki mazoea na kila mtu.
Kiatu gani wewe huwezi kukivaa?
Navaa vyote. Lakini napenda Nike. Viatu vyote navaa. Na nikisema navaa kiatu cheusi, yani nasema leo naenda kugongana tu basi, yani unajua.
Piga kina udavu udavu.
Yeah, hivyo.
Ukivaa jezi unapenda kuvaa na body tight ndani, ni sign yako ama unavaa kwa sababu gani?
Amna, yani ni kama mchezaji unamuona mwingine kaeka brichi, ushaona, mwingine kaeka vidude hapa, mwingine kabandika vidude humo, ushaona. Kwa hiyo kila mtu na sign zake.
Mara mwisho kwenda kwa mganga lini?
Hapana, mganga Mungu. Mganga Mungu. Na kitu ambacho nimejifunza nilivyokuwa huko, yale mazingira na nini. Huku nilikuwa na swali na suasua, lakini kule nikasema na swali.
Kwa hiyo mganga Mungu, mganga Mungu.
Usha kutokea mtu akwambia bwana Menako unalogwa. Yule bwana Amina anakuweka nje sababu wewe unakuloga. Twende huko.
Inatokea hivyo kuna muda, lakini yani unatakiwa ujiamini wewe mwenyewe. Ujiamini wewe mwenyewe na muamini Mungu wako. Kwa sababu kuna muda imani tu, mitishamba imani, sijui mganga Mungu. Kwa hiyo hivyo mimi namuamini sana Mwenyezi Mungu. Au mambo mengine yote hata waganga wenyewe wanatafuta chakula. Kwa hiyo hawezi kukwambia hajakuloga, atakwambia tu amekuloga ili mradi na yeye apate chochote kitu. Kwa hiyo mganga Mwenyezi Mungu, hata wewe Mwenyezi Mungu ndo kaumba huo uchawi. Kwa nini sasa uchawi uwe juu zaidi ya Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu kaumba huo uchawi? Kwa hiyo amini, niseme tunaongea na mwenye mbwa sio mbwa. Kwa hiyo tunamwamini Mwenyezi Mungu na sio uchawi.
Inakuwa ni siku gani siku kucheza vibaya?
Siwezi kulala. Inanichukua hata siku tatu. Yaani kwanza nikirudi silali. Silali na ile mechi naifikiria. Pale nilipiga pasi nilikosea. Kwa nini nisingefanya hivi? Kwa ile mechi na matukio ambayo niliyafanya mabaya yanakuja kichwani na nayarekebisha mwenyewe. Na haanzi mtu kuniambia wewe umefanya kitu fulani kibaya leo. Mimi mwenyewe na nikirudi na access kwamba pale nilipiga nilifanya vibaya. Pale nini? Kwa nini nisingefanya hivi? Kwa nini nisifanye hivi? Kesho nikiamka najisikia hata aibu yani mimi mwenyewe. Labda kupita mbele ya mwalimu, kupita mbele ya wachezaji wenzangu, yani najisikia vibaya, unajua. Kwa hiyo inanichukua siku tatu, siku nne mpaka kuja kukaa sawa.
Wewe ni mtu ambaye kikaa sehemu unaongea sana.
Inategemea niko na watu wa aina gani. Lakini kwa watu ambao siwajui, hatujuani, hatujazoeana, siwezi kuongea, nakaa kimya tu.
Skendo mbaya kwako ni ipi?
Sijui. Labda wao wanaonijua ama wanaozitengeneza ndo wanaweza kuzijua, lakini mimi sina, kwa upande wangu hapana. Lakini unajua binadamu hawezi kukosa mabaya. Wewe unaweza kujihisi msafi, kumbe watu wanakuzungumzia, yule hivi, yule hivi. Hizo zipo kwenye maisha. Kwa hiyo mimi sijui.
Biashara gani unapenda kufanya?
Biashara napenda kufanya inayonizunguka mimi kwenye maisha yangu ya mpira. Kwa hiyo siwezi mimi kama mchezaji mpira afu nikaenda nikafanya labda biashara ya tunachukulia kwa mfano hivyo. Kwa hiyo nishatengeneza familia yangu ya mpira. Kwa hiyo napenda kufanya biashara katika hiyo moment. Cha kwanza itakuwa ni kitu ambacho nakipenda. Cha pili itakuwa tayari nina watu ambao nafahamiana nao. Kwa hiyo inshallah nitakapokuja kuanzisha biashara nitapenda iwe biashara ambayo inayonizunguka mimi mwenyewe katika maisha yangu.
Unapokea DM ngapi kwa siku?
Huwa sijibu kila mtu kwa sababu sometimes sio kila DM ya kuijibu na sio kila DM ni mbaya. Kwa hiyo naangalia wale ya watu ambao wananiambia vitu fulani ambavyo naona hivi ni sahihi na watu ambao tunajuana, kwa sababu unaweza ukafungua DM ukaona naomba namba zako nimekupenda. Kwa hiyo unaona hazina maana yoyote. Lakini ile moment ambazo mdogo wangu labda uwanjani una miss hichi na hichi, fanya hichi, hata kama sio kweli, unaweza ukakichukua kama funzo au nini.
Kuna haja ya wachezaji wetu wa Tanzania kuwa na mawakala wanaosimamia kazi zao?
Yes. Kwa sababu mchezaji huwezi ukaenda kwenye timu, jamani mimi mchezaji naombeni nafasi nicheze. Unajitafutia wewe mwenyewe, una
Wengine wanasema hela ndogo.
hela ndogo ya vipi?
Hela anaopata sasa gawane na wakala.
No, hawaja. Inawezekana hao mawakala waliowapata nao wanataka kuponea njaa zao kupitia wachezaji. Kwa sababu unaweza wakala akakutafutia nini afu yeye ndo akawa anachukua yani pesa nyingi, au kila mwisho wa mwezi mnagawana. Huyo sio wakala. Lakini ni kitu kizuri kuwa na wakala, kwa sababu mchezaji ukishakuwa na wakala, wewe ni kumsikiliza wakala tu. Timu fulani unaenda, mahitaji yako 1 2 3, mshahara wako 1 2 3, yeye anachofaidika kitu gani, anachofaidika kitu fulani, mnaingilia nao makubaliano. Au mawakala ambao wana wachezaji wanaokimbia au wachezaji wanaotaka mshahara tugawane kila mwisho wa mwezi, signing fee tugawane, hata mimi singekubali. Lakini kwa mfano wakala anakwambia mshahara sihusiki na wewe, signing fee yako sihusiki na wewe, lakini timu ndo inamlipa yule wakala kwa wewe kukupeleka kule. Kwa nini ukatae ikiwa na mahitaji yako ni yale yale?
Kwa hiyo tunawashauri watafute watu wa kuwasimamia.
Yes, kwa sababu mchezaji huwezi ukaenda kwa mfano na timu yako na kufuata, mimi mchezaji nataka kuja kucheza kwenye timu yako, mimi mchezaji nataka kuwa, mpira umebadilika, wenye timu wanawatafuta mawakala na mawakala ndo wanao wachezaji. Mchezaji huwezi tu ukajipeleka, japo sometimes inatokea ki Tanzania, lakini kama unataka kupiga hatua za mbali Mawakala wanahusika. Tatizo tu ndo hao mawakala wenyewe wako vipi?
Madalali.